Jangwani. Sasa yale manunguniko yakawa yampendezi Mungu, tayari wakamshusha Mungu, wakainua Farao. Haleluya! Lakini Mungu anasema kwa sababu mimi ni Mungu, mimi jina langu ni Mungu, akawavusha hivyo hivyo. Haleluya na Mungu.
Amen.
Unaona kwa nini anawavusha? Sio kwa sababu wanamtumikia, wameshaasi, lakini Mungu anawavusha hivyo hivyo walivyotenda dhambi ya kumnung'unikia Musa, wanavuka. Walipovuka ndipo walioyaona yale matendo ya Mungu. Anainuka Musa anaanza kumwimbia Mungu, anainuka nabii mke Miriamu anamsifu Mungu kupitia yale matendo aliyoyatenda, wanapokea imani.
Amina.
Haleluya na Mungu.
Amen.
Kwa Mungu anatutendea, anatuachilia siku za sasa. Wengine wamekufa, wewe hujakufa, ili upokee imani ukaanza kumtegemea yeye, sio kwamba unapokuwa unapata heri labda kuna tendo lolote umetenda mbele za Mungu. Never. Hatuna tendo zuri tulilotenda, hatuna tendo jema. Mungu anapojifunua kwetu anataka tukae katika imani yake. Ndio maana anasema mtu mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa mtu mwenye haki ndio wewe uliyekaa kanisani, umeshaamini Mungu yupo. Sasa ukishaingia hapa, kuna maisha anasema itabidi uishi, kuna maisha uliyaishi huko. Sasa ulipopata haki, unatakiwa uanze kuishi maisha mengine mapya. Biblia imeelezea vizuri imani ni nini. Tukumbushane tena, ili unapozungumzia utaishi kwa imani, ujue kwamba utaishi kwa imani kwa namna gani. Ukisoma kile kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17, Warumi 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na wewe msomaji wangu, rudia kusoma nilivyosoma.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Haleluya. Hapa anasema mtu wangu ataishi kwa imani. Haleluya. Hiyo imani ya kuishi nayo ataitoa wapi? Maandiko yanatupa ufahamu ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya. Usije ukajifanyisha kwamba sasa mimi naanza kuishi kwa imani. Usiposikia unaishi kwa akili yako, sio imani hiyo. Amina na Mungu. Wanasema imani chanzo chake ni kusikia. Vipo vingi vya kusikika, lakini anasema kule kusikia kwa neno la Kristo, kwa neno la Mungu, kwamba tunapolisikia lile neno la Mungu tuliweke katika imani, tuliweke katika moyo, ndiyo maisha tukayatende kupitia lile neno. Wazazi wetu walipotuzaa kwa jinsi ya mwili, wakatunyonyesha, wakaanza kutunywesha uji. Kwa Kristo ni vile vile, tunapozaliwa tunaanza kunyonyeshwa, tunaanza kunyweshwa uji kupitia neno.
Amen.
Haleluya na Mungu.
Amen.
Unakuwa tena sio yule yule. Yaani hata kama ulikuja na ndevu ukaokoka, usitende tena uliokuwa umeyazoea. Ukae chini, usikie ili ukatendeje.
Amen.
Wengi wao wakishaokoka anafurahi tu ameokoka, anaishia kuwa vile vile. Ndugu yangu, utarudi tena, maana utaishije sasa? Ina maana Kristo anatuokoa kwenye maisha tuliyozoea, anatuvusha ng'ambo. Sasa ukifika ng'ambo utaishi vipi? Lazima wewe mzazi wa kwanza kukulisha. Sasa ndipo maandiko yanajifunua wazi ya kwamba yale mtakayoyasikia, hiyo ndio imani. Yale mtakayoyasikia mkafahamu, yale mtakayosikia mkatende, yale mtakayosikia yapo kwa ajili yenu mkayafae, likawe ndio vazi.
Amen.
Haleluya na Mungu.
Amen.
Likawe ndio kuongea kwenu. Ndio maana ukiangalia Biblia muda mwingine anatufundisha kama mtoto mdogo kabisa, anasema maneno yenu yakolee munyu, ili mjue ni namna gani ya kuwajibu watu. Je, kuna mtu ambaye hajui kujibu watu? Eh? Nani kimuuliza aweza kanijibu?
Hamna.
Sote sisi tunaweza.
Yes.
Lakini kwa nini tena anaambia maneno yenu akolee munyu ili mkajue ni namna gani ya kujibu watu, kwamba yale Tuliyokuwa tunayaishi zamani tuyaweke pembeni, tuyatupe chini, tuanze sasa kujifunza.
Amina.
Kwa kama hujapokea neno lolote katika neno, hujasoma neno lolote, heri usijibu chochote kuliko kuonekana mjuaji, mwongeaji ukaharibu. Maana mwanadamu, kama unataka umjue mwanadamu, usipeleleze, msubirie tu atakapokuwa anaongea. Haleluya na Mungu. Wewe msubirie tu hata atakapokuwa anajitambulisha hapa.
Amen.
Unajua kabisa ni mtu wa kujiinua. Haleluya.
Amen.
Abarikiwe mzee wetu hapa. Asema mzee ubarikiwe sana. Asema mimi nina nini? Mtukuze Mungu aliyo hai. Lakini angekuwa ni mwanadamu wa kujiinua, angesema shangilieni, amuone nilivyomtendea huyu mama. Sasa hiyo ndio kazi manabii ya uongo. Wanainua jina lao ni kwa sababu hawajakaa katika imani, hawaishi kwa imani, wanaishi kwa akili. Amina na Mungu. Hili kanisa kuna matendo yanatendeka ya ajabu, watu wanapokea miujiza mitaani hatuyasikii.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Mnajua wanaamini anayetenda ni Mungu. Tuna hapa watu hapa makubosi, yaani tuna wachungaji tu akiombea hata mtu akakohoa, yaani atatengeneza kale kakohozi ni pepo, atakarekodi na kwenye simu, mtu alikuja amepona, nimeombea, nimefanya nini? Ni kwa sababu kuto kujua kwamba mtu mwenye haki itabidi aishije. Haleluya na Mungu.
Amen.
Mtu mwenye haki itabidi afanye nini? Aishije. Sasa maandiko ndio yanatunyenyekeza, yanatufundisha kwa mpendo. Kisha ukoka, hatua ya pili ni kukaa kwenye neno, ili uwe na maisha ya kuishi, uwe na mwenendo wa kutembea, uwe na namna ya kusema, uwe na namna ya kuenenda.
Amina. Amina.
Sasa unakuta ndio watu wameokoka, hawataki ibada, hawana Biblia. Unaishi imani ya nani sasa? Ya mchungaji eh? Upo tu na haikusumbui. Najua Biblia imetuonesha kabisa mtu mwenye haki aishi kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani.
Na imani chanzo chake ni kusikia, aidha kusoma. Kwa watakatifu waliopokea haki, hatua ya kwanza ni kwenda kununua Biblia ili ukapate mwongozo. Ukikosa Biblia utapata mwongozo wa watu. Haleluya na Mungu.
Amen.
Utapata mwongozo wa matamshi. Kuna mtu anaweza akapata kweli akapokea vitu vizuri, lakini ukimuuliza hicho kitu hajui kipo andiko gani. Mwanamke anaweza akajistiri vizuri, akavaa mavazi ya kujistiri, ili ukamuuliza kwa nini unajistiri, anasema mchungaji alisemaga tujistiri. Kwa yule mchungaji akifa, akaja mchungaji mwingine anasema sitaki mtu avae kama mzee hapa, yote anasema amina, maana hakuna imani.
Amina.
Na maandiko yameweka wazi kwamba tunavyoishi vitoke katika imani.
Imani.
Hata kija mchungaji ni mgeni, imani yako ikulinde, ikuponye, useme hapana, hii nilithibitisha katika maandiko. Maandiko amesema mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Ndio mwingine mchungaji akifa anaonewa kwa sababu hakukuwepo na imani. Tuliabudu kwa hisia, tuliabudu kwa mitazamo. Sasa neno aliruhusu mtu kuabudu kwa mitazamo. Aliona Mungu. Ndio maana hata sasa tunakuta ugomvi ni mwingi katika makanisa, watu wanaabudu kwa mitazamo.
Amen.
Amina na Mungu.
Amen.
Anasema ukimtoa mchungaji sisi tutakufa. Lakini Kristo alipokufa wanafunzi wake walikufa, walikuwepo.
Hapana.
Kristo alipoenda juu wanafunzi wake walikuwa wapi? Wakaendelea kazi ya Injili. Ni kwa sababu walikaa katika neno, walikaa katika imani, walisoma vile vile maandiko yanavyoenda, ndipo wakaamini.
Amina. Amina.
Walikuwepo Waberoya, wakachunguza maandiko, wakaona ni sawasawa, wakamwamini Kristo. Haleluya na Mungu.
Amen.
Hata sisi wenyewe inatakiwa tukae katika neno ili tuwe na imani, tuwe tuna hakika. Ukisoma Yesu kuna mahali alisema hivi, Marko 7:14 anasema hivi, soma.
Marko 7:14.
Naam,
Nitasoma kama ilivyo.
naam.
Makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Kwa nini Yesu hawaiti makutano, anaanza kuponya magonjwa? Kwa nini hawaiti anasema pokeeni hivi? Anawaita, kuna wakati ndio aliwaponya, lakini kuna wakati alihitaji wawe na ufahamu. Amina wana Mungu, ili atakapopita wawe na imani.
Amen.
Kwa anawakusanya hapa, sema nisikie, maana Kristo mwenyewe alikuwa anafuata andiko, anajua kwamba imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia.
Kusikia.
Baada ya kusikia upate ufahamu. Haleluya na Mungu. Kwa anawakusanya sema nisikieni kisha mfahamu.
Amen.
Kwa ina maana hapo alifundisha habari za ufahamu na kusikia, akaondoka. Sio tu kwamba alikuwa anafika na poza tu magonjwa. Kuna wakati Kristo alikwisha kufahamika na watu wote, kazi yake zilionekana, lakini sasa anawaweka katika msingi wa mtu aliyeamini, kwamba msingi wa mtu aliyeamini yafaa asikie alafu afahamu. Kwa neno linapohubiriwa tumeitwa tusikie, tufahamu.
Amina.
Haleluya na Mungu.
Amen.
Kristo alipowaita ndivyo na hapa ni yeye amewaita, ameachilia msukumo muje hapa ili muwe na ufahamu, musikie, mweke tumaini katika neno, maana neno ndio linazaa imani. Unaposema utaishi kwa imani, ina maana kwa njia nyingine ni kwamba utaishi kwa neno.
Amina.
Sasa umeweka adui na Biblia. Biblia amekuwa mama mkwe, amekuwa baba mkwe, utakuweje na imani? Hii Biblia haijatungwa kwa ajili ya kusoma wachungaji, imetungwa, imeletwa kwa ajili ya kusoma waliomwamini Kristo.
Amina.
Kwa siku unasoma basi ngapi? Kwa siku unasoma mistari mingapi? Ikiwa usomi, ndugu yangu, hauna imani, usimungunye maneno. Hauna imani, utakuwaje na imani? Hausikilizi neno, haulisomi. Kwa unakuta wengi wao tunakuwa ni wafuasi wa madhehebu. Atakachosema mkuu wa dhehebu ni ndio, atakavyojisikia yeye, lakini hamna ambapo atanyosha mtu mkono ya kusema mbona maandiko hapa yanasema hivi na unasema hivyo. Utatoa wapi ujasiri wa kwa neno? Kwa hiyo itakuwa tukusema tu baba amesema, baba amesema, lakini kazi ya imani ni kwamba watu wote wawe katika imani. Hebu tuangalie wenzetu waliokuwa wanapokea uponyaji. Yesu akasema imani yako imekuponya.
Amina.
Ina maana walisikia habari za Yesu wakapata ufahamu, wakaingia kwenye hatua ya kutenda. Leo hiyo vivyo vivyo tuna washirika ambao anaweza akatoa 2,000 akaenda zahanati akakodi na bodaboda, lakini anaweza akatoa 2,000 aje kanisani ombewe. Kwa kanisani tumepaweka pa ziada baada ya kushindwa kote, lakini kumbe tumekuwa na imani kupitia maandiko kwamba mbona Yesu alisema ishara zifuatanazo nao waaminio wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Afya.
Amina.
Hivyo na mimi nikapokea uponyaji, mimi ni mgonjwa, bodaboda njoo nipeleke kanisani. Unaona unapoteza. Sasa ndio maana hatuponi. Na mwingine anataka tu mtumishi ndio aje kwako. Haleluya na Mungu.
Amen.
Kumbe kuna muda inabidi ungetengeneza imani. Kuna watu ambao wanaenda kupokea uponyaji, wamekodi na usafiri, lakini hajafika kwa mchungaji amepona.
Amina.
Kwa nini? Mungu anaanza kukuhudumia pale unapotia wazo. Haleluya na Mungu.
Amen.
Yaani Mungu anaanza kutuhudumia pale ambapo tunatia wazo. Tunaona anapoita wale mitume wake, kuna wale mtume alikuwa anaitwa, ukitoka alipomwita Filipo, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa amekaa chini ya mtini. Na Nathanaeli. Anasema Nathanaeli, kabla Filipo hajaja kukuita, mimi nilikuona huko chini ya mtini. Haleluya.
Amen.
Nathanaeli akasema, Bwana, hakika nimeamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Kristo. Akamwambia haya tu madogo umeamini, utaona makubwa. Kwa ni namna Kristo anatupa ufahamu kwamba ya kwamba kabla tujafanya chochote, Anajua.
Amina.
Kwa tukiwa watu wa imani, tukikaa katika imani, tunapokea uponyaji wapendwa, kabla hatujafika eneo la tukio.
Amina. Amina.
Leo huyu mama ametoka wapi? Anasema Dar es Salaam. Ametumia pesa yake anaenda kanisani.
Nyingi. Amina.
Angeweza kutumia pesa yake aende kwa waganga. Kwa sio kwamba atapona kwa sababu hapo kuna mchungaji. Atapona kwa sababu ameweka imani jinsi alivyokuwa amesikia.
Amen.
Amen.
Haleluya, wana Mungu.
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Amina.
Amini kwamba pale nitaponywa. Sio kwamba ni mtoto kama angesingeweza kukataa. Angeweza kukataa. Asema mimi sitaki kanisani. Kuna kipofu alikuwa anaombaomba mitaani. Wale waliokuwa wamemuona kama wamemuonea huruma, wakambeba wampeleke kanisani. Kulikuwa na kongamano mahali, akasema huyu kipofu afunguliwe. Amina.
Amen.
Sasa kipofu unaweza kumuongoza tu bila yeye kujua. Walipotuongoza lazima twende huku kapate msaada, akasema asante, nashukuru. Nashukuru Mungu. Alipofika ndani tu ya kanisa, pamoja na kwamba haoni mazingira ya kanisa yanaelewekaga tu wanapoongea, akagundua kwamba nipo kanisani. Akasema nitoe nyuma, mmenileta kwa roho ya wapumbavu.
Hey.
Nani kwanza kuanzia leo usije ukanishika mkono tena wewe. Unaona, ni kwa sababu yule kipofu hakuwa na imani.
Amina.
Kwa hata tungebeba mtu kama hana imani, tunaweza tunapiga kelele hapa. Sauti itaisha, tunaombea. Kristo anataka mtu awe na imani. Sasa hapa nazungumzia kwa habari ya kanisa. Kanisa halina imani. Kanisa linakosa imani, linakuwa lina mashaka. Unaweza kukuta tu na tatizo, mtu anakushawishi uende kwa mganga, unavyokataa kataa unakuwa kama sitaki nataka. Unaona? Yaani hauna kumkemea yule mtu kwamba imeandikwa nisiabudu miungu
Mingine.
Wanasema sasa mume wangu yupo, itakuwaje akigundua? Hivi hiyo ni kauli ya kukataa?
Hapana.
Ina maana mume akiondoka unaweza ukafanya maamuzi.
Maamuzi.
Na kuna mtu alikuja nimwombee mtoto wake, alikuwa anaumwa magonjwa ya watoto, lakini alipokuwa amekuja tayari alikuwa ameshapitia sehemu zingine, alikuwa anasema naumwa sijui meno ya plastiki, wa mama mtakuwa mnaelewa, sijui meno ya plastiki yameota.
Yes.
Wakamchukua akaenda akampiga chale. Sasa namleta, nasema mbona sasa kama mmemhudumia tayari? Nasema mimi nilikuwa nafua nje, bibi yake amemchukua amempeleka. Unaona, alipompeleka umemwambiaje huyo bibi yake? Wewe ndio wenye mtoto, mimi ningefanyeje? Kwa unagundua tu kabisa huyu ni staki nataka. Mtoto uliyemzaa wewe, aliyekaa tumboni mwako miezi 9, mimi nije tu nimchukue kirahisi rahisi kumpeleka kwenye imani ambayo huiamini, ukakaa kimya. Yule angekuwa anampeleka kumtupia kwa moto, yeye angeendelea kufua nguo, angecharuka pale, hata majirani wangetokea kwamba nini kinatokea hapa. Asa mimi mwanangu, imani yangu mimi nataka ndio ilisi. Kama unavyowasoma kina Timotheo, walilisi imani kutoka kwa bibi zao, kwa mama zao, ndipo wakasimama wakalihudumia kanisa.
Amen.
Sisi tunakuta wazazi tunakuwa tunajifanya tumepokea, lakini tuna mashaka. Unapoona mtoto wako ameponywa kwa waganga, unatamani ile, inakuwa kama unaogopa wachungaji, unaogopa washiriki wenzako. Ni kwa sababu ndani yako hujawa na imani, hujawa na neno.
Amina.
Na Kristo awe anaona. Na mwingine wale wale walioamini ndio wanafunga watoto vitovu, ulinzi wa watoto, alafu huko tunaimba na tenzi pamoja. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu wa hivyo ataenda jehanamu. Tusidanganyane. Usipoishi kwa imani, maandiko yanasema iko njia ionekanayo machoni pako kuwa ni njema, lakini mwisho wako ni mauti.
Mauti.
Unapochelewa ibada, nafsi yako inakudhihirisha ni sawa tu. Unapokuwa mvivu kwa mambo ya Mungu, macho yako yanakuwekea tiki, lakini wewe mwisho wako utahukumiwa. Haleluya.
Amina.
Naam, utahukumiwa. Maana andiko linasemaje? Mtu wangu ataishi kwa imani, Kutakuwa na alamu ndani yake. Jumapili ataihesabu ni siku ya Bwana. Jumapili sio siku ya kusuka. Jumapili sio siku ya kufua. Jumapili sio siku ya vikundi na mavikoba ya ajabu ajabu. Jumapili ni siku ya Bwana. Mtu apokee imani ya kwamba hii siku nikifanya lolote nitakuwa nimemwibia Bwana muda. Yeye mwenyewe kwa hiari aiheshimu. Haleluya.
Amina.
Ndipo atafika kwa uaminifu, sio kwa kupigiwa simu, sio kwa kuuliziwa uliziwa.
Toka basi.
Mtu akiwa na imani hata kumfundisha anafundishika.
Amina.
Akiwa na imani hata Yesu tunamsema. Hata Yesu neno la leo lilikuwa langu. Mtu wapi mtumishi wa leo? Lakini aliye na neno ananyenyekea, anasema nimekosa. Kanisani tunapoabudu nimewahi kuuliza swali hivi. Naonaga tu tukianza ibada hapa tukianza kusifu, wale ambao wanachelewa anafika anafanya tu hivi hapa, anainuka anaendelea na kuimba. Sasa mimi najiuliza wale wanaombaga nini? Nikaulizaga kanisani, jamani, naonaga tunapofika kanisani unafika unaomba hata dakika moja haijaisha, unainuka tena unaendelea na pengine na kuimba tenzi. Kwa nini unaomba? Unaombaga nini? Nataka tu nijue, nipeleleze. Nasema tunaomba rehema kwa kuchelewa. Sema naam, mnafanya vyema. Sasa ukiomba rehema kwa kuchelewa na wiki ijayo ukija tena hivyo hivyo, anaomba tena. Sasa tunapoomba rehema tunasema tunafanya nini? Tunatubu. Maana kutubu ni kuacha. Kwamba Mungu, ili wiki nilichelewa nisamehe. Wiki ijayo Mungu atakusamehe atakapoona kweli umetubu. Sasa kumuonesha Mungu kwamba umetubu, umebadilika. Lakini ikiwa wewe Jumapili unakuja unaomba rehema, unakaa kwenye unacheza, hujui maana ya imani, hujui maana ya maandiko, unafuata tu watu. Sio unaona tu kanisani watu wanapiga magoti wanaomba, kwa unaenda kwa tu ni desturi kama desturi ya wengine. Lakini mtu anayejua maandiko anajua nilipokosea ili nisamehewe, itabidi niache. Haleluya!
Amen.
Kwamba ndio nimekosea, mimi ni dhaifu, maombi yangu usikie, ila Mungu sirudii. Sio mwaka tarehe inayokuja wanaotaka kumrudia Bwana unapita mbele. Kosa ni nini? Ni uzinzi. Tunakemea. Mwaka ujao ni mpya, wanaotaka kumrudia Bwana wapite mbele. Kosa ni nini? Ni uzinzi. Wewe unacheza, wewe unafanya nini? Unaimba. Kutenda dhambi inaweza ikawa sio shida sana, ila shida kuendelea kuirudia. Aliona Mungu yule mwanamke alipokutwa dhidi ya uzinzi kwa taifa la Israeli, walipomkamata ili wakamhukumu, wakamweka mbele ya Yesu awape amri. Yesu kweli alimtetea yule mwanamke, alisema ambaye hajawahi kutenda dhambi au kwanza kurusha nini jiwe. Hakuna aliyeonekana, lakini kuna kauli aliyomwambia mwanamke, akasema nami sikuhukumu, nenda zako, usitende dhambi
tena.
Haleluya.
Amina.
Nami mchelewaji, hautahukumiwa. Nenda zako, usichelewe tena. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo imani ilivyo, ndivyo ilivyo. Hapo nasema mtu anaenda kwa imani, lakini kila mwaka ni mchelewaji, kila mwaka wewe ni msikilizaji, haujui unachokifanya.
Amina.
Na Kristo ameshaonyesha mwanya, kanisa lijue linachokifanya. Litajueje? Kwa kuishi kwa imani, mtu na imani, mtu na kivuli. Si unaona kivuli kilivyo kiaminifu? Hata ukikaa na chenyewe kinakaa, ukilala na chenyewe kinalala, ukienda chooni na chenyewe kinakuja. Ndivyo imani iwe hivyo. Kile unalolifanya liwe limetoka katika neno. Nakumbuka mahali nilikuwa naabudu sehemu, kabla sijaanza hata kuhudumu madhabahuni, Mungu ameniwezesha kusimamia mambo ya imani. Nikaa nikiangalia tunapoenenda, naona kama tunacheza, lakini nikijaribu kupiga kelele sisikilizwi. Haleluya!
Amina.
Lakini niomba Mungu aseme ikiwezekana nipe tu kibali Nije nipate hata siku moja ya kufundisha kwenye hii madhabahu. Kweli Mungu si Asumani akaruhusu. Nilipangwa, nikakemea, naona kabisa yeye ni sawa. Nilikemea habari ya mapambo. Haleluya.
Amen.
Habari ya mapambo, kujichubua, kuvaa mavazi yasiyostahili. Kweli Mungu akaachilia uweza wake, kanisa likabadilika.
Amina.
Nikuonyesha watumishi walivyo wanafiki, tulivyo wanafiki. Haleluya.
Amen.
Tulipokemeana kweli, mtumishi akatokea, watu wakakuwa nywele zao, wakaacha kuvaa mawigi, wengine wakaanza hata kugairi kujichukua, wakakaa katika kweli hali ya utakatifu.
Amina.
Lakini punde si punde alikuja mchungaji mmoja, alikuwa wa kike, sitamtaja jina, alikuja kusalimia hilo hilo kanisa, akapewa na kipindi, sijui naye alitumiweje, sijui kila mtu na Mungu wake. Sasa akahubiri tu akasema, hivi mnaniona nilivyo? Na tunakuona. Mnaona nilivyo bila makeup siendi? Naam, tunakuona. Anasema pamoja na kujichukua kwangu na kuvaa hereni kwangu na kuvaa mawigi, lakini Mungu ananitumia. Ukiona mtu anakataza mapambo, ana hela kumpendezesha mke wake. Wale wale tuliokuwa tumefundishana Injili kawaingia, wakakaa kwenye viti, wakashangilia, wakasema haleluya. Jumapili ijayo wote wakavaa mawigi. Ndipo nikapata somo ya kwamba ndani ya kanisa watu wanapata hisia, hawana imani. Kristo anasema kwamba tukaishi kwa imani. Kristo anasema kwamba tukakae katika imani. Anasema kwamba tutembee kwa imani, tuangalie vile neno linavyosema, ndivyo tuenende.
Amen.
Watu wanaangalia watu wanavyoenenda. Unaweza kukutana na mtu askofu, ndio ni mtu askofu, lakini hajui mambo ya imani.
Mm.
Yeye anafuata mambo ya mwilini. Wewe unaenda tu una kopi. Tunaweza kana fundishana hapa, lakini tukaalikwa kwenye mikutano yale ambayo unakataza katika Biblia, unaona kule yameruhusiwa, unaanza tena una kopi. Wapendwa, tujifunze kwa watu, tunajifunza kwenye neno.
Amen.
Neno likuongoze, neno likuongoze vile neno linavyosema. Kila mtu anapofunua Biblia atakopi na kupesti kilichopo mle. Kama wengine wataruhusu, ni mpango wako, wewe simama kwa nafsi yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia Lutu na familia yake, kimbia uinusuru nafsi yako.
Amina.
Alipokuwa anakimbia, mke wake akageuka, hakujali cha mke amegeuka. Yeye alisikiliza kila alichoambiwa na Mungu. Aliambiwaje?
Usigeuke.
Neno linaniambiaje? Ndio. Sasa ndio wengine nakuwa negative negative, hatusomi neno.
Yes.
Bali katika Biblia. Pendo anaweza kasahau simu humu kanisani, akafika akiwa akakumbuka kwamba amesahau simu, mbio atakazotoa ataona kama hatafika atafikia vizuri, atakodi na bodaboda. Kama alikuwa ndo anaenda hata Mbeya, akafika hata Mtorupa, atashuka hata kama hamna gari, yaani atafanya namna yoyote arudi. Changanya ndo smart, hata ikimbilia, lakini akija kutembelea akisahau Biblia, atakutaga Jumapili ijayo. Atakutaga Jumapili ijayo. Na hata Jumapili asipoweza kufika, hata agizia mtu kwamba mniletee Biblia yangu, ana iko sehemu salama.
Sio simu.
Je, simu haziwi sehemu salama? Nikiacha hapa haiko sehemu salama? Ni namna gani ya kwamba kuna vitu tumevitilia maanani, neno la Mungu tumelidharau.
Salama.
Haleluya! Na maandiko yanasema tutaishi kwa nini?
Amen. Kwa imani.
Kwa imani. Kinachotupea imani hatukiheshimu.
Ni neno.
Mtu akuta na simu 300,000, kununua Biblia tuanze kufukuzana, anasema 25,000. Jamani, ndio ulichoona ni kipaumbele, ukaanzia kukinunua hicho. Ungeona Mungu ni kipaumbele, ungenunua Biblia, ungejua wanaposema tushone sare, maana yote anamhusu ni Mungu. Haleluya na Mungu.
Amen.
Lakini mwingine hata kushona sare anaona anapoteza ili akale nyama. Paulo anasema tumbo lina faida gani? Chakula na tumbo lake vitaondoshwa. Haleluya na Mungu.
Amen.
Amen.
Vitaondoshwa. Lakini unapofanya mambo ya kimungu, hayo ndio atatushuhudia. Hapo tujua kwamba tunaokolewa kwa neema, ila hatunyakuliwi kwa neema. Unaelewa hiyo?
Kwamba mtu ataokolewa kwa neema, ataokoka kwa neema, ila unyakuo haitakuwa neema. Maana neema imefunuliwa ili kutufundisha kukataa ubaya wa kila
Wa kila
namna.
Sasa hiyo neema ikisha kuokoa alafu hutaki kufundishe, itakuacha chini. Heri wafu wafao katika Bwana, nao wapate kupumzika dhidi ya tabu zao,
Amen.
Na tabu zao.
kwa sababu neema yao inaambatana nao
Matendo.
Matendo.
Matendo yao yanaambatana nao.
Nao.
Nayo matendo wameyatoa wapi? Kwa imani.
Kwenye neema.
Waliposikia wakatenda vile. Kwa Kristo atakapokuja na linakuwa kanisa, atakuwa anaangalia yale matendo yako, ayaone kwa huyu mzee, sio aone mzee ni mchungaji. Anaangalia, niliandika mpende jirani yako kama nafsi yako. Anapoangalia anaona unanyakuliwa. Sisi wapendwa, tumefanyika kuwa nuru, lakini nuru kuu ni kama Kristo. Ngoja nikupe mfano. Unaona hii nikimulika hivi inaenda mbele, namulika wapi? Nikimulika hapa, unaona hapa au hapa, mwangu natoka unarudi tena vile. Sasa Kristo ndio kama hii taa, mimi na wewe ni hawa. Akimulika akute kuna mwangaza na yenyewe unatoa mwanga unaenda. Kwa hiyo ndio maana kuwa ni nuru ya ulimwengu. Tunautoaje ile nuru? Ni kwa sababu ile nuru ya Kristo inatupiga sisi, na sisi tunakuwa na kitu cha kung'aa, tunapiga kule.
Wengine.
Amen.
Hii kama tunaelewa mfano.
Amen.
Eh?
Amina.
Hata jua linapowaka linapokutana kitu cha shaba na chenyewe kinatoa mwanga, kinakutana na kitu cha kioo kinaupokea ule mwanga kinaupeleka sehemu nyingine.
Mwanga. Kwingine.
Haleluya!
Amen.
Ndani yako ikiwa giza, ukimulika kwenye kioo, kile kioo kinamulikwa, kinapokea mwanga, kinamulika kule.
Amen.
Amina.
Kwa vivyo vivyo, huko ndiko kuishi kwa imani. Tunapopokea kwa Kristo, tunapokea na sisi tunamulika. Hatuwashi taa tunaiweka chini ya pishi, hatuwashi taa tunaiweka chini ya uvungu.
Amen.
Hatuokoki alafu tukaendelea tu kulala usingizi. Tukiokoka tunaingia vitani.
Amen.
Amina.
Haleluya, tunaingia vitani.
Amen. Vitani.
Waibrania 11 mstari wa 6. Somo mtu na imani. Naam.
Jamani, hatujapata tamke.
Waibrania 11 mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen.
Hii Waibrania inasema na watu waliokwisha kuamini, sio kitabu cha Injili moja kwa moja. Inatujenga tuliokwisha mpokea Kristo, kwamba sasa sisi tuliomwamini Kristo, pasipo imani hatumpendezi Mungu. Angalia huyu Mungu mwenyewe amesema tumeokolewa kwa neema, hapa anageuka tena anasema pasipo imani haiwezekani tena kumpendeza. Unapoendelea kumwendea lazima uamini kwanza yupo, alafu wapa thawabu wale wamtafutao. Wapendwa, wanapokuwa katika Kristo, iko thawabu ambayo tutapewa, lakini lazima kwanza tuwe na imani.
Amen.
Mungu anapendezwa mtu anapokuwa na imani. Mungu anapokuwa na imani ndipo anashuka. Mungu anapoonesha imani ndipo anaponya. Mungu anapoonesha imani ndipo anabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini imani ikikosekana, je, mtu aliamini kwamba Mungu yupo, wewe unakazana tu kuliombea, wewe utakuwa unaombea kwa nguvu zako, Kinzana na neno. Kwa lazima tukae na neno vizuri ili tujue ni namna gani ya kueneza Injili, kueneza kazi ya Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza. Huyo huyo Mtume Paulo mara pengine anamfundisha Timotheo ya kwamba usifanye haraka kumwekea mtu mikono. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Lazima ujiane kwanza na huyo mtu. Kuna vingine vimepigwa na Mungu. Sisi watumishi ambao hatuna imani, unawekelea tu mikono, utakatika mkono. Nani amekuruhusu? Mungu amekuruhusu, neno limekuruhusu, ndipo unakuwa na hakika. Maana imani nasema ni kuwa na hakika. Lazima tuwe tuna hakika kile tunachokifanya tunafanya kimetoka kwa Mungu. Lazima iwe hivyo. Kwa mpendwa, kama uliona Biblia ni msitu mpana, mimi sina hiyo kauli. Mimi naiona Biblia ni neno la Mungu, tena ni chakula kitamu.
Amina.
Haleluya na Mungu.
Amen.
Napingana na fundisho la kusema Biblia ni msitu mpana. Ukiona mhubiri anakuhubiria habari za Biblia ni msitu mpana, huyo ni kafiri. Ni mtumia tumbo, hataki uende ili ujue kweli, ili uendelee kuwa chini yake, aendelee kujipigia. Wewe kaangalia watu wanaohudumu kwenye madhabahu za manabii za uongo, mafuta manini. Unaona kuna mshirika ameshika Biblia eh?
Hamna. Hamna.
Amefunga kucha hadi hapa, anajiandaa kupokea gari la nani?
La mchungaji.
Iliyotelekezwa na nani? Maandiko yameweka wazi, ndio maana anasema tukikaa katika imani, tunaenenda kwa imani. Yameweka wazi, sikizeni sauti yangu kwa bidii, ndipo baraka zangu zitaambatana nyie.
Amen.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kwenye mifugo, lakini lazima tukae kwenye neno. Wewe tu unaenda na hisia, mwamko tu. Ni huzuni hata tuko leo mkutano, naona watu wanaenda kama mabosi, Biblia wameziacha nyumbani. Najiulizaga nini sasa? Ukutana mhubiri Mungu utampingia wapi? Hata tunapoenda kwenye mikutano tunaenda kwenye ibada. Unabeba daftari, unabeba nini? Na Biblia, unachunguza maandiko.
Na Biblia.
Sasa hivi Pentekoste na yenyewe umeanza kuharibika wapendwa.
Sio umeanza, umeharibika.
Umeharibika. Sio kila mnenaji ni wa kweli. Sasa tunampima kwa namna gani? Kwa kuwa tumeahidiwa kwamba tuishi kwa imani. Sasa tunapoishi kwa imani kwa maandiko, yule mnenaji tunampima kwa nini?
Kwa neno.
Kwa neno. Je, ni kweli? Naweza mnenaji akasema tusome Zaburi hapo, akuta anasoma Mathayo, utamshtueje? Hauna Biblia. Mwingine anaenda kuhubiri tayari ana majibu ya kwenda kuhubiri kwenye mkutano. Yaani alikutana na kitu fulani huko, sasa ndo anataka akitolee majibu. Kwa anaifungua tu Biblia, aonekana alisoma Biblia, kumbe na ya kwake. Kwa anaweza akasoma Zaburi hapo, akasoma Mathayo, akaendelea na mambo yake.
Chanzo ni chanzo tu.
Sasa wewe uliyekaa na Biblia unaanza hivi, huyu namna gani hapa? Unashtuka. Haleluya.
Amen.
Kama umeshtuka, haiwezekani kumshtua, utaendelea sasa kuombea kwamba Mungu tusaidie, tumevamiwa. Unajua uvamizi ni kuibiwa tu. Hata likija linabii la uongo hapa, kanisa litakuwa limevamiwa, limeingiliwa. Haleluya.
Amen.
Litapotosha, litakimbia. Kwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo kusikiliza neno haiwezekani kumpendeza Mungu. Katika uvivu wa ibada hautampendeza Mungu. Kuna kitu nafundishaga hata wenzangu, naambiaga wapendwa, ibada sio hiari kama ninavyokuzani. Nani anaweza kutuambia amri ya kwanza inasemaje? Mmoja tu atuambia amri ya kwanza inasemaje? Naam, karibu.
Nasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amina. Hiyo ni amri.
Ya kwanza.
Neno amri ni hiari, ni lazima.
Lazima.
Eh? Kwa pale Mungu analazimisha au anasema ni hiari?
Analazimisha.
Ni lazima. Kwa habari ya ibada, ukiona mtu anamuulizia mbona hujaja ibada, anakwambia nilikuwa na nguo nyingi nikashindwa kufika ibadani. Muone huyo hayuko kwenye imani, ila usimwambie.
Au ni kuchama.
Amen.
Muone tu kwamba huyu mwenzangu bado. Wewe serikali inasema leo kuna mchango wa 10,000 shule ya Nyerere imekuja na mgambo, wanakuja kuchukua, mbona hujatoa? Unaweza kusema mimi mtoto alikuwa anaumwa, lakini unajua kabisa kazi ya mgambo wameshapewa amri, ili upone pale lazima utoe mchango wa shule.
Amina.
Ndio.
Unasema mimi mtoto alikuwa anaumwa, akamwambia pole pole, basi njoo sasa ili tukamweleze na mkuu wa kituo ili akusamehe. Kweli nitamweleza mwenyewe, twende. Alafu unafika tu pale kituoni, mlikuwa mnapiga na story, akifika pale anakushika na kibindi teke, tayari umeshafika kwenye usawa.
Twende.
Amenisumbua sana huyo. Ukiingia pale mbele, baba eleza, unaanza mimi nilikuwa mtoto anaweka senti kwanza upumzike.
Tulia.
Sasa ilikuwa ni 5,000, inaongezeka kukamata mgambo, inaongezeka kukaa mle, inakuwa 50,000 kwa sababu hujatii amri.
Inazaa.
Amen.
Sasa na katika utumishi kuna maandiko tujue kabisa ni amri, kuna maandiko ni hiari. Kuokoka ni hiari, ila ukishaokoka kuna amri.
Amina.
Aminiye na kubatizwa ataokoka, si amini atahukumiwa, ni hiari yake. Lakini ukishaokoka kuna vitu ujue kabisa ni lazima ufanye,
Amina.
na imani itathibitisha hiyo. Maana hapo awali sheria za Mungu ziliandikwa katika vibao. Musa aliporudi akakuta maabudu wameinua sanamu ya ndama, akavunja na vile vibao vya sheria zikaandikwa tena. Nebukadneza anapolivamia kanisa la Israeli, walichoma kila kitu, walivunja kila kitu, kukaa hakuna tena amri. Lakini unaona Mungu anakuja tena anajithibitisha kwa Yeremia ya kwamba sasa amri zangu sitaziandika katika vibao, nitaandika kwa mikono yangu, kwa kidole, katika moyo wa kila mtu.
Amen.
Amina.
Haleluya! Kwa amri za Bwana zikaandika katika moyo wa kila mtu, yeye ndiye atajiongoza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama unavyoongoza kunywa chai, tunapojiongoza kunywa chai, kula chakula cha mchana, kuna mtu anayesema ila ule
Simu nani amefunga?
Tunapoendelea kunywa chai, kuna mtu anakwambiaga ila ule, sio mwenyewe unaona kabisa njaa inauma, nahitaji kula. Kwa vivyo vivyo utumishi wa Mungu, neno la Mungu likikaa ndani yetu, ile neno litatuongoza, litapiga alama ya kwamba leo ni siku ya ibada, leo ni siku ya maombi. Sasa tunahangaika, watu hawaji kwenye maombi, hawana imani. Endelea tu kuombea wawe na imani mzee, tusifichane. Hakuna kinachomsukuma ndani. Mtu anakuoa tayari alishakuweka ndani ya moyo, haiko tu kuona akavutiwa na wewe, akaanza mipango ya kukuoa. Yule mtu huwezi kumzuia asioe yule, kwa sababu alishamtia moyoni. Kwa muda mwingine tunahimizana, jamani, ibada za katikati, jamani, maombi, kumbe watu hamna imani, wapo tu wataka tu baba aombe yake, hamna atakayeenda mbinguni kwa kuombea, labda kama sio Biblia tunayoisoma. Hakuna maombi ya kumpeleka mtu mbinguni, lazima uishi matendo yako ndio akafungue lango lile. Sasa utayatoa wapi matendo? Hautaki kusali, hautaki kuabudu, hautaki kusoma Biblia. Hii hatari. Zaburi 119 mstari wa 11. Somo ni lile lile, mtu na imani. Naamini kuna namna Roho Mtakatifu anakuzungumzia. Zaburi 119 mstari wa 11.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu sijaweka pesa, sijaweka chochote, ili nisitende dhambi, nimeliweka neno lako.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hawa ndio waliotutangulia ili tujifunze kwao kwamba mlango wa kutenda dhambi, wapendwa, ni mpana. Ili ushinde ni lazima uliweke neno ndani.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu wanapenda waishinde dhambi, lakini unakuta wanaangukia kwenye dhambi na inauma, lakini hauna jinsi, huwezi ukajiokoa. Lazima Kuna kitu kilete kiweke moyoni, ndipo hautatenda dhambi. Kwa unaona, bado Biblia inatuleta kwenye neno ya kwamba ndani ya mioyo yetu tuliweke neno la Bwana. Neno la Bwana lisikae kwa maarifa, neno la Bwana lisikae kwa ufahamu, likae ndani ya moyo, ndipo hatutatenda dhambi. Utakapoenda kuzini, utakumbuka neno la Bwana limeandikwa, ndoa iheshimiwe na watu wote, utanyamaza.
Usizini.
Sasa unaenda kuzini, hamna neno lolote linalokushuhudia. Leo unatembea tu kichwa kiko wazi, moyo uko, utazini. Hapo unatoka kuzini unakuja baba niombe. Wachungaji watachoka kuomba. Mambo mengine ya kujisimamia mwenyewe. Uwe na imani. Haleluya.
Amen.
Utaepuka mabaya kwa kuwa na imani. Daudi anasema pamoja na kwamba nilikuwa mfalme, nilikuwa mtu wa vita, lakini anatupa mbinu kilichofanya aache kutenda dhambi, alianza kuliweka neno la Bwana ndani yake. Kuna njia nyingi za kuliweka neno la Bwana ndani ya mtu, kwa kusikia, kwa kulisoma. Haleluya.
Amen.
Tubi saa hizi umefunua hiyo Biblia, afu tutakuja tena uifunue Jumapili ijayo atakapokuwa na ubiri mwingine. Afu tena Jumapili haipo neno litakaa kweli moyoni wapendwa. Wenyewe ni mashahidi tulipokuwa tunasoma shule za msingi, sekondari, ili tujibu mtihani vizuri kwenda kuacha.
Unakesha unasoma.
Unaweka hadi miguu kwenye dishi ili usilale. Haleluya.
Amen.
Mama akisema umeme umekata kalau unasema unawasha hata mshumaa. Kuna hali fulani unajitaabisha. Sasa watu kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo hawajitaabishi. Wanataka lije tu lije lilale. Hapana. Lazima ulichunguze, usome, ulifunue, uje uulize na swali kwa mchungaji, nimesoma hapa sijaelewa. Ili akupe maana ndio liweke kwa moyo, alafu ingie kwenye utendaji. Haleluya. Kwa maana unaweza mtu anamwambia kitu anabisha, lakini kwenye Biblia kitu. Ni kwa sababu hana imani. Yuko mbali na Biblia. Yaani mpendwa anapoongea hivi kama una Biblia, anataka kujichanga. Si hata tuseme nyosha mkono. Wewe mwenyewe ni mtu mzima, jiongezage huko. Haleluya.
Amen.
Moyoni mwako, moyoni mwangu niliweke neno la Bwana ili nisitende dhambi. Kwa kama ulikuwa unatafuta dawa ya kutokutenda dhambi, imepatikana. Ni neno tu likae kwa wingi.
Ndani.
Haleluya.
Amen.
Neno likae moyoni kwa wingi. Isaya 66:2b. Kuna kitu kinaongezeka pale. Isaya 66:2b.
Nitasoma kama
Naam.
lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Asikia neno langu.
Amina. Anasema pamoja na kwamba mmejaa kanisani, lakini kuna mtu mmoja ataangaliwa, ni yule asikiapo neno la Bwana anatetemeka, anakuwa na roho ya kupondeka. Kwa nini roho inapondeka? Ni kwa sababu ukisoma Yeremia 23:29 anasema neno langu ni nyundo, neno langu linaponda mawe vipande vipande. Mioyo yetu ni mawe, wapendwa. Kwa neno la Mungu linapokuja itabidi kuponde, usichukulie mzaha, utetemeke ya kwamba Bwana amekupata, uchukue hatua, ndipo Mungu anashangilia, ndipo Mungu anakuhudumia. Lakini neno linapokuja na katu kwa maarifa, tunaweka kauli ya Kristo anasemaga Mungu atusaidie, alafu tunaendelea na maisha yale yale. Mungu ameshakusaidia anapoachilia neno kama unavyosikia, huo ndio msaada, hakuna msaada mwingine. Haja asubiwe mara ya pili, ndio tujue kwamba ametusaidia. Kwa hiyo anasema anapoangalia ni yule ambaye analisikia neno na kutetemeka, kwa kuwa imani iko kwenye kiasi cha kusikia. Haleluya! Imani hiyo inakuja kwa njia ya kusikia, unapokea ufahamu, unaliweka ndani, unatetemeka, unaingia kwenye utendaji.
Amina. Amina.
Lakini nje na hivyo, tutaenda ni makongamano na makongamano, tutarudi hapo, itakuwa tu ni yule yule.
Amen.
Haleluya na Mungu. Yaani ingefaa pale ya neno la Mungu, hata ingekuwa kwenye idara ya mama, himizaneni neno la Mungu.
Amina.
Neno kwanza ndio litaleta uamsho, hata idara ikue.
Kama unaongoza watu hawana neno, watahisi mnawaonea, watahisi wananyang'anywa pesa zao, watahisi michango ni mingi, watahisi wanapoteza, kwa sababu ndani wameweka nini? Kuna neno nao washuhudia alipo. Mtu hata kwenda ibada lazima neno liwepo. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu alikisikiaga, huwezi tu kafurahia. Nani anaweza hapa kafurahia kwenda kwa waganga wa kienyeji? Hakuna, kwa sababu tunawajua sifa zao ni mbaya. Lakini kwa habari ya ibada itabidi tufurahie, sio usurutishwe, utishwe laana ndipo uje ibadani. Nasema Mungu atakupiga mpendwa. Asije akanipiga. Kumbe ibada ni lazima. Tena kemba iwekee ole. Ole nishinde ibadani. Sasa utafundishwa ukiwa wapi? Ni huzuni watu 20 na ngapi? 25 waliopo kanisani. Watu 25 ni kanisa, hata ushirika nao waabudu kule hatujafika. Hilo ni kanisa kabisa, kwamba hata wakikaa kwa kaanzisha ibada linapewa na usajili. Sasa hawapo. Hiyo inakuwa ni huzuni sana. Warumi, hatuko mbali kumaliza na vifungu vitatu vimebaki. Warumi 14 mstari wa 23b. Warumi 14 mstari wa 23b.
Warumi 14:23.
Na
Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Sikutoka katika imani.
haleluya.
Amen.
Anasema kwa mtu aliyeamini sasa, ili maisha yake yaendelee, utendaji wake, inafaa kila anachokitenda akitoe katika imani. Uangalie kwa Biblia, nani amekuruhusu utende? Mimi mwenyewe nakutana na mavitu nafakamia tu wapendwa. Lakini je, unashuhudiwa? Umemuuliza Roho Mtakatifu? Hatuna maombi ya kuuliza. Kina Daudi walikuwa wanaenda vitani, wanauliza kwanza, tutaenda kushinda? Mungu anasema ndio, mtashinda. Wanaenda. Wewe umeona tu watu wamejilemba huko, na unajilemba. Angalia kwa Biblia, aliyekuwa anajilemba ni nani? Ni Yezebeli. Je, umfuate Yezebeli? Uwe mfuasi wa Yezebeli? Na juu maandiko ameweka wazi ya kwamba Kristo alifanyika kuwa kielelezo ili sisi tupate nyayo zake. Kwa yote ameandikwa. Hivi vitabu vya Injili vyote inabidi uvisome vyote ili ujue namna gani ya kuenenda. Ili niweka chini sana nilipokutana hilo andiko la kusema kila tendo unaolitenda litoke katika imani dhambi. Mimi nilijuaga tu dhambi ni uzinzi, kuiba, lakini unavyotenda, kumbe tunapoamka asubuhi, kabla hujafanya chochote inabidi uombe, uwe na msaada wa Roho Mtakatifu. Kazi unazozifanya zina kibali mbele za Mungu. Kwa unakuta sasa kama unasema watu hawako ibadani, kwanza ni wako kwenye shughuli. Je, hiyo ni Roho wa Mungu anaweza akakupa shughuli ambayo inakuachanisha na ibada?
Hapana.
Kwa muda mwingine tuombe hata kazi unazozifanya, hata kama ina pesa, kama inakuweka mbali na ibada, mbali na kusoma Biblia, muda wote umetingwa, hamna hata nusu saa kusoma Biblia, hiyo sio kazi, ni sanamu, itakuhukumu. Haleluya, inafanyika kuwa ni sanamu.
Amen. Salama.
Ndio maana anasema mtu na imani, tuchunguze ninavyoenenda, tunajifunza kwa nani? Kutenda kwako kunajifunza kwa nani? Mbona nilikuwa mvivu wa kusoma Biblia nitakapohukumiwa vibaya. Unaweza kujikuta huko unajifunza kwa Yuda Iskarioti bila kujua. Mwisho wake leo tena kujinyonga. Ujaona watumishi wamejinyonga
Wapo.
au kusikia? Unajua yeye alikuwa ndani ya kanisa ila akawa anajifunza kwa Yuda. Alikuwa ni msaliti akajinyonga. Kwa kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Ni kwa sababu tumepewa namna ya kutenda tuyatoe katika imani.
Lakini ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:14, waraka wa kwanza 12, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14.
Wasomaji tumekwisha.
Hapa hatuna msomaji maalum, na Biblia unajibu ametoka nje. Wapendwa, acheni mzaha.
Waraka wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14.
2:14.
Ya.
Ndiyo, nitasoma. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimemwandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeishinda yule nanyi mmemshinda yule mwovu.
Nanyi mmemshinda yule mwovu.
Nimewaandikia nyinyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Wababa wameandikiwa hizi habari njema kulingana na umri wao, wamekaa kwa muda mrefu duniani, kwa wana historia nzuri ya matendo ya Mungu, wanaijua vizuri imani, lakini pamoja na kujua bado wameandikiwa waendelee kukaa katika neno, waendelee kujiinoa, waendelee kukaa. Lakini anasema nanyi vijana mjaachwa, nyinyi mna nguvu, kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Mumeimba, mmesema tokea wakati wa Yohana, ufalme wa Mungu wanaoteka wenye nguvu. Hapa tunapata ufalme wa Mungu wanaoteka wenye nguvu ni wale waliokuwa na neno, sio nguvu ya kucheza sana pambio, ni nguvu ya neno. Neno likikaa ndani, ukimshinda mwovu, hizo ndio nguvu zinazozungumziwa hapo, sio ukaimba vijana tuna nguvu, hauna Biblia, hizo nguvu unazitoa wapi? Vijana tuna nguvu, hautaki ibada, hizo nguvu unazitoa wapi? Vijana tuna nguvu, hauna muda mzuri wa kusoma neno. Wapendwa, nina mzigo sana, kanisa liwe na Biblia lisome neno. Haleluya na Mungu, ndipo itakuwa na uwezo wa kuangaza.
Amen.
Kanisa lisiwe kama mashabiki wa mpira. Umeona mashabiki wa mpira stori zao, kama kuna siku nikaa najiuliza, Simba na Yanga leo wanachezea makongolosi nini? Maana mashabiki wanasema nini? Leo kipindi cha kwanza lazima tupige mawili, hatoki mtu. Yaani wanapozungumza wana uhakika kama wenyewe ndio wanakuwa uwanjani, na yule anabisha asema hamna, dakika 5 tu lazima nikupige moja. Sasa lazima Simba na Yanga leo wanapiga makongolosi au yaani mashabiki tu wanaopamba story, lakini kula hata hawahusiki, wao ni kupiga tu kelele. Kwa na kanisa lisipokaa katika neno linakuwa tu ni mashabiki, na Kristo hataki mashabiki. Kristo anataka kama tunampenda tukae ndani ya neno lake, tuzishike sheria zake, sio tu tuwe tunashabikia. Amina wana Mungu.
Amen.
Ndio maana unakuta kuna injili imehubiriwa, lakini usipojiweka katika imani utaikuja ujipinge mwenyewe. Kama nilivyotoa mfano, watu wakahubiriwa, wakakaa katika hali ya utakatifu, akaja mhubiri mwingine akawapotosha, wakapotoka. Ni kwa sababu walishabikia tu,
Vitoto vya mbegu.
wakashabikia tu, ila ndani ya mioyo yao kulikuwa kuna mwamba. Muda mwingine ndani ya mioyo yetu tunakuta kuna shughuli za kidunia, neno la Mungu halikai, tunasongwa na shughuli za ulimwengu. Wewe mwenyewe uko kwenye kikoba, wewe mwenyewe uko kwenye blaki, wewe mwenyewe uko kwenye mchango, utakaa kwenye ibada eh? Utakaa kwenye ibada?
Eh.
Tuyakemea yanayofanya tusifike ibadani.
Jumatatu kikundi, Jumamosi kikundi,
Haleluya na Mungu.
Amen.
Umejizatiti na saizi shetani amegundua ya kwamba tunapenda vya bure. Mikopo zamani tulikuwa tunaifuata Chunya, saizi natufuata mlangoni. Hodi tunakopesha simu, hodi tunakopesha sola, hodi tunakopesha sahani. Sasa na wewe ulivyokuwa na tamaa umekopa vyote. Jaba umekopa, simu umekopa, sola umekopa, kitenge umekopa, utatafuta saa ngapi? Utaabudu saa ngapi? Eh? Kwa hiyo itabidi uwe bize kutafuta marejesho. Sasa imani yako iko wapi? Umwamini Mungu na mimi mikopo. Na hiyo ndio neno la Bwana.
Wapendwa, Mungu awabariki. Hongera kwa uaminifu. Tukae kwenye imani.
Amen.
Imani pasipo matendo, Yakobo anasema imekufa. Tendo ni kile unachokatazwa na neno. Neno linaposema usizini, tendo ni kutokuzini. Usiibe, imani ya kweli ni tendo kutokuiba. Usiseme uongo, imani ya kweli ni kutokusema uongo.
Uongo,
Usitoe rushwa, imani ya kweli ni kutokutoa rushwa.
rushwa.
Kile neno linachoongea uko kwenye imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki. Nataka niwape ushuhuda. Haya ni mafuta ambayo binti mmoja alipewa. Alikuwa na mimba haionekani, kapewa mafuta hayo, kajipakaga, tukatumiaga, kakuta hamna kinachoendelea. Imani za uongo. Siku tunamwombea, tulikuwa na nani tunapomwombea? Yule binti mimba ikaanza kama tunajaza mpira wa baiskeli na tuna mapepo yanaondoka, mimba inainuka. Akasema nilikuwa na mafuta, nikasema kayalete yawe ya ushuhuda kwamba hivi vitu msidanganyane ni udanganyifu wa kumdanganya.
Amina.
Yesu peke yake ana uwezo wa kumponya mtu, sio kwa vitu hivi kama kapakaka. Hamna. Yupo anaye, simtaji jina, yupo hapa hapa kanisani, nimeweka tu ile ushuhuda. Wana wa Mungu, Mungu awabariki. Baada ya hapo,